Na uharibifu. Tumefahamiana vizuri, si katika miongoni mwa uadilifu na si katika miongoni mwa maslaha. Badali yake ukawa yaishu nasa fil khofi wal fazai, ikawa watu wanaishi kwa hofu na kubabaika. Mafahamu, tukiwawacha hawa wakifanya hivi watu wataingia na hofu. Tumefahamiana? Fahamu, tutakuwa kumeingia na hofu, kumeingia na fazai. Wafahamu, wa kullu wahid la hurriyata lahu, kila mmoja hana huria. Na lazima kila mmoja awe na huria, awe na huria fi jasadihi, huria fi malihi. Mafahamu, kila mmoja awe na uhuru katika mwili wake na uhuru katika mali yake. Na kama tumeeleza, huwezi kumuoa mtu min ghairi sababi. Mafahamu, yeye ni huria fi jasadihi, ni huria katika mwili wake. Ukamuoa mtu bi ghairi sababin, mafahamu, pasi na sababu yote ya kumuua kisheria. Tutaeleza ni sababu zile, miongoni mwazo sababu ngapi? Tatu zile ni kufru baada al-imani, mfahamu, wadhina na zani al-muhsani, na ule kwamba mwenye kuleta fasadan fil ardhi, hawa ambao kama ni kutai at-tariqi. Tumefahamiana vizuri, wadhihin. Au ni mtu akaua nafsi bi ghairi nafsi, basi naye atauawa. Kila mmoja ana haki ya kuishi, wal amni, awe na umanini wa tumanina, mafahamu, fi jasadihi wa malihi. Ndio tukasema pale juzi kwamba alislamu dinun wa daula. Uislamu haukuja ndani ya swala tu sisi, mafahamu, wadhihin, wala zaka wala hija. Uislamu ni dini katika swala na zaka na hija na saumu. Wa daula, masala haya kusimamia amani, kusimamia maisha, kusimamia raia, kusimamia mambo yaende vizuri. Tumefahamiana hapa ni ad-daula. Uislamu ni dini wa daula. Tumefahamiana vizuri hapa. Ndio unakatuwekea hizi zitu za kuchunga watu waishi kwa amani. Siasa ni kuishi kwa amani watu, kwa raha, kwa furaha, unaona, na mivuto mizuri mizuri katika maisha yao. Mibabi sasa ya susu siasa. Tumefahamiana vizuri. Wadhani hakuna dini na hakuna dola kama Uislamu. Hakuna dini kama Uislamu. Hakuna dola kama Uislamu. Mafahamu, wadhihi. Lakini dola zetu naam
Mmoja aliuliza mbona hizi hukumu hazitekelezwi sasa siku hizi?
Ni wenyewe Waislamu sio? Lakini toka wabaya ni Waislamu sio Uislamu. Mafahamu, wadhihi. Wenyewe hawatekelezi haki ya kutekeleza, ni wenyewe tu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mafahamu, amewetea hukumu kama hii, na hakuna katiba mzuri na kanuni mzuri zilizoweka kama katiba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Lakini mtu hawezi kuchukua sheria mkononi
Hizi zote ni kwa hakimu. Mfahamu, hizi zote ni kwa hakimu kama tulizungumza juzi. Mafahamu, wadhani. Ikiwa ni mjini kama Dar es Salaam ni lazima mkuu wa mkoa. Wafahamu, mfano ala tariki ndio hakimu pale. Mafahamu, iko chini yake ile Dar es Salaam, yeye ndiye mwenye kupitisha. Huwezi wewe kwenda kuua. Mafahamu, ukiua na utauawa.
au kisha mkono
Huwezi. Mafahamu, wewe ukamwona mtu ameiba jamaa ukachukua watu mkaja mkampiga, haifai. Hakuna ile sheria ile. Mafahamu, wazi. Kwanza hakuna adhabu ya kumteketeza mtu, kumuunguza mtu na matairi ati huyo ameiba. Kwanza ni adhabu ile haifai. Mafahamu, La tuadhibu biadhabi llah, msiadhibisheni kwa adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
La tuadhibu biadhabi
Kwanza unaweka la kwanza, la pili kuichukua hukumu mikononi mwako wewe sio hakimu. Unafahamu yani wazi, lazima mumkamate yule mumpeke kwa hakimu. Mfahamu, ndio mwenye kupisha mambo. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam
Hao wanaiba viatu msikitini tunawapiga.
na
Hao wanaiba viatu msikitini tunawapiga.
haifai kuwapiga bwana. Jaza bima tumefahamiana vizuri, wazi. Mtu aishi kwa amani, aishi kwa uhai nzuri na furaha. Tumefahamiana kama tuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mfahamu, Muislamu ni mfahamu, ni amani, ni nini? La yahilu limri'in, manake mafahamu, kumua mtu ila bihaki, mfahamu, sababu yeye lazima tuitunge heshima yake, tuitunge mali yake, tumtunge yeye. Kila binadamu lazima achungwe. Mfahamiana, mfano uhai si wako wewe peke yako, uhai wa kila mtu. Tumefahamiana, si peke yako uhai.
Wewe utakuwa watu uhai wewe, sio haki. Ni kila mtu uhai. Mwenyezi Mungu akampa mtu kila mtu uhai, sio uhai wako wewe uwaue watu. Mafahamu eh? Kwa hivyo ni hai ila bihaqihi, ila kwa haki yake uhai unaondoshwa, ila bihaqihi, ila kwa haki yake mali unachukuliwa. Kama hayo mafahamu eh? Wadhi yanachukuliwa mali yako. Hata ule mwenye mali akaja anachezea chezea mali yake pia unyang'anywa ile mali pia. Mafahamu eh? Kikwekwa haki. Mafahamu eh? Unao mali lakini unachezea chezea vurugu vurugu, unachezea kinamna kitakavyo we sharia au itakavyo ndivyo wewe kwa ya vuruga vuruga, mfahamu eh? Unafanywa hijri pale, sio? Kuna hijri. Kuna hijri pale. Hijri ni kuziba ile mali uchukuliwa ikiwa ni dola ya Kiislamu. Lakini sasa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, imekuwa hizi ni ngano, ni hadithi tunazizungumza tu, tumefahamiana, haziko tena zitu kama hizi. Hakuna dola hata moja ya Kiislamu ina hukumu moja kwa moja 100% ya Kiislamu. Hakuna. Ipo? Hakuna. Masala mbali kuchinja uchinja, mafahamu, lakini yote sio masala baadhi hayafuati. Kwa hivyo dola tu'minu al-ba'dha wa takfuru al-ba'dha. Mafahamu eh? Wadhihin. La nufarriqu baina ahadin maana min ahkamillah la tufarriq. Wadhi, usipambanue, mfahamu min ahkamillah Subhanahu wa ta'ala. Watakwenda kuulizwa hao dawalul islamia. Tumefahamiana vizuri hizo Islamu mas'ulatun amama Allah, wenye kuulizwa mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nimekupa dola na wewe ukamsimamizi, mafahamu, ukupeka yote kina dola kina nani au kina nani kina nani kina nani. Sasa wengine tunawajua wazi, dola zote za Kiislamu haziendi moja kwa moja mfano Kiislamu. Tumefahamiana, jazaan bima kasaba nakala min Allah. Haya mateso kukatwa mkono, wafahamu, ni malipa kwa yale ambayo kwamba waliyochuma, akubata min Allah, mfahamu, litajala ghairahuma, ipate kuwajalia wasiokuwa hawa, mfahamu, asiwe naye mwenye kutangulia. Hata usema we Waswahili wa kiserikali lazima uyafanye iwe ni kielezo au fundo wengine, mafahamu, lazima wakati. Na kama itakuwa ni hukumu hii, basi wallahi hakupatikani mwenye kuiba. Lakini aibi mtejela, mfahamu, jela na kuna ubure kule shekhe, mfahamu, wazi. Kuna mshahara, kuna ruzuku fulani kupekwa kwenye majela, ruzuku fulani upekwa kwenye majela, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ruzuku fulani upokea ndani ya majela ili kuwasaidia wafungwa ndani ya jela, mafahamu eh? Ile si adhabu, ile mkono kupumzisha, mafahamu eh? Umpe na riziki mzuri apate kunenepa, akitoka awe mfahamu eh? Aji vizuri sana, ajiandae tena mangine, mafahamu eh? Sio tena yale yale. Tumefahamiana? Wallahu, na Mwenyezi Mungu, mafahamu eh? Wallahu, na Mwenyezi Mungu azizun, ni ghalibu fi tanfidhi awamirihi, mafahamu, ni mshindi wa kupekesha mambo yake, yeye ndio mwenyewe kupekesha mambo yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ingawa azizi ni kuna tafsiri nyingi, lakini kwa Mwenyezi Mungu ni azizun, ni ghalibun, azizi ni mtukufu. Tumefahamiana vizuri eh? Ingawa azizi wakati mwingine ni qalilun, azizu minan nasi, mafahamu, kadha, ni wachache sana kwenye watu, yani watu ni hadha al-amru azizun an yujada, mafahamu, jambo hili ni chache sana kupatikana, lakini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tafsiri yake ni mtukufu na mshindi wa kijambo lake, mfahamu. Wallahu, na Mwenyezi Mungu azizun, mafahamu, ghalibu fi tanfidhi awamirihi, ni mwenye kushinda katika kupitisha awamiri zake, bimudhihi kaifa sha, kuyapeleka kwa namna atakavyo yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mafahamu. Tena qawiyun fi intiqamihi anisariq, yeye ndio mwenye nguvu ya kuweka mateso ya kuteswa yule ambao kwamba yeye amefanya kosa kama hili la kuiba, mafahamu wa ghairi mame.
Ahli maasi pia na watu wenye kuasi wengine wote, mafahamu, hawamshindi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ni hakimu fi sun'ihi, Mwenyezi Mungu ni hakimu katika upekashaji wake Mwenyezi Mungu, na zile sharia zake alizopata alizoziweka Mwenyezi Mungu, na zile katiba zake na kawanini zake alizoziweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mafahamu kwamba hakuweka illa limaslahatin, mafahamu, ila ni kwa ajili ya maslaha, mafahamu ana wadhi, illa fihi almaslaha walhikma. Mwenyezi Mungu haweki jambo katika sharia na maweko illa limaslaha, ila kwa ajili ya nini? Ya maslaha. Ndio maana Uislamu ukaja lijalibil maslaha wa dar'il mafsada, mafahamu wazi. Nimekuja kuvuta nini? Maslaha. Kama huyu kuachwa hayo, huyu ni dar'il mafsada, kuyaondosha mafsada, kuleta nini? Maslaha, mafahamu. Haliweki jambo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliziweka ila ndani yake pana maslaha, na hakulikataza Mwenyezi Mungu na kulikamia jambo kama ile ila ndani yake pana mafsada, pana mafsada. Hawa wakawacha mufsidina, wakaendelea kufanya uchafu wao, ubaya wao, mfahamu. Pana akitokea uharibifu, watu watauawa, watu wamenyamaza kimya. Akaweka kile rabii, mfahamu, cha kuwaziwia wao wasifanye. Ikabi yao ni kwamba ni nini? Kuiondosha ile mafsada. Kwa nini yaje maslaha? Maslaha ni nini? Watu wawe na amani na utulivu na raha na afya. Tumefahamiana sana. Faman taba, mwenye kutubia, min ba'di dhulmihi, baada ya kudhulumu kwake, kwa huko kuiba. Tuna masala kuiba hapa, mfahamu, ingawa dhulmu inaingia panafu sana, mafahamu, lakini kwa masala hapa, malengo ya hapa, munasaba wa hapa ni kwamba famantaba min ba'di dhulmi, baada kuiba kwake, kudhulumu. Kuiba ni kudhulumu, shekhi, mfahamu, si chako umekichukua siku si chako. Kwa hivyo ni dhulma imeifanya hilo, umemchukulia mtu kitu si chake, si chako, chake mwenyewe. Kwa hivyo umemdhulumu ule uliochukua kitu kama kile. Faman taba min asuraqi wa rajaa an saraka, mafahamu, baada dhulmihi, baada kule nini, wa aslaha, na aslaha, mafahamu. Lakini akawa kabla hajapata hukumu, akisha kukamatwa hakuna tena hapo. Tumefahamiana vizuri eh? Na haki ya mtu haitosameheka, atasameheka kule kukatwa mkono. Sijui tumefahamiana vizuri eh? Lakini akiameiba mali ayarudishe, mfahamu eh? Ndio toba yake, si kwamba basi ametubia kabla hajaingia katika hukumu. Kabla hajaingia katika hukumu amesameheka kukatika nini, katwa mkono, lakini hajasameheka haki, mafahamu ya binadamu kutokana na ile alo yajiba aiba kwa ule mwenzake, ile itabaki pale pale, mafahamu. Kwa hivyo airudishe haki kama ile, na kama imekwisha arudishe badali yake. Tumefahamiana vizuri. Wa aslaha, na akajitengeneza vizuri, mafahamu, akawa ni mwema, mafahamu, asiwe vile vile akabaki vile vile, akaonekana amekuwa mwema, mwenendo wake mwema, hako tena katika masala kama yale, mfahamu, sio huko pale pale huko basi nisamee sitofanya tena, lakini huko pale pale yako mambo kama hayo, huyo bado hajatubia ukweli mpaka fa aslaha, ajislihishe, mafahamu, awe mtu kufanya mema. Fa inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yatubu alayhi, atamkubalia toba yake. Ukifanya hakika kwa ikhlasi kwa ajili yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atakusamehe makosa yako, hata kama umeyafanya yale yatafutika, Mwenyezi Mungu atasamehe. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu ghafurun, ghafurun, Mwenyezi Mungu ni ghafuru, mwenye kusamehe. Mfahamu, ukimrejea sababu yale makosa yale kufanya usarika, mafahamu, ni iwe na Mungu. Sasa kuna kule kuichukua kile kitu cha binadamu, Kwa Mwenyezi Mungu wewe aweza kukusamehe, akasema mimi siuibi tena, unafahamu? Mungu akakusamehe. Tumefahamiana wazi, lakini binadamu simsamehe mimi, mafahamu? Wazi yameingia bizala, sijamsamehe babangu, haki yangu huyo nimsamehe, haianguki sheke. Tumefahamiana? Hata yeye akasema basi tena, mafahamu? Mimi sijamsamehe. Kwa Mwenyezi Mungu amesemeheka, lakini kwa binadamu haja, sababu ni haki ya binadamu ile. Tumefahamiana vizuri, mpaka kusamehe ule binadamu ni haki yake binadamu. Tena Mwenyezi Mungu ni rahimun, mafahamu? Ni mtu apole, mtaratibu, ni mwenye ruhma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah kwa machache Mwenyezi Mungu atujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yakiwa imeeleka yatokana na Mungu na mtume na mashaka zetu.